Aliuliza kwa nani? Kwa Bwana. Tunaenda sawa sawa. Tumesoma pale wenyewe, tunaona aliuliza kwa Bwana, Bwana akafanyaje? Akanyamaza. Alafu Biblia bado inambana Sauli ya kwamba hakuuliza kwa nani? Hakuuliza kwa Mungu. Jana nimesema unaposoma Biblia lazima uwe taratibu sana, kwa sababu ina vitu vingi sana imeficha huko ndani. Sasa ile Mungu akanyamaza, sio kwamba ndio nani Sauli ajitetee. Kanyamaza, kaenda kwa utambuzi, Bwana akamfyekelea mbali. Nilikueleza lengo la somo hili kutafuta uso wa Bwana, sio kuishia tu kutafuta peke yake. Utafute uso wa Bwana mpaka uone, mtafute Yesu mpaka umuone. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kama nilivyokuambia hatunaga plan B. Kwa hiyo unaona tunao Wakristo wangapi ambao ndani ya unasoma Biblia vizuri, wakati Sauli anaanza kwenda kule pepo utambuzi, ndani yake Sauli alikuwa anajulikana ni mfalme, akajigeuza mavazi yake. Tunao Wakristo wangapi ambao wamekosa msaada kutoka kwa Bwana, sasa wanaanza kwenda kwa waganga kimya kimya. Sasa kwenda kwa waganga kimya kimya na Mkristo haimaanishi uko hai. Biblia inasemaje? Bwana akamuua. Dhambi ni mauti. Usile tunda, ukila umekufa. Sasa unaweza ukaelewa tuna Wakristo wangapi tayari wameshakufa huku ndani? Umekufa ingawa bado unaishi. Una jina la kuwa hai lakini ndani huku ni